Asubuhi, Siku ya pili.
Siku ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema Roho atakapotulia, Roho atakapopata makao ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe huu unakuonyesha ama hadi Bwana atakapopata makao ndani yako utaokoka, utakombolewa, utaumbika. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu hakuumba dunia kabla ya Roho hajapata nafasi juu ya chenye kilikuwa juu ya uso wa nchi. Haleluya. Hapa ilikuwa maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu angeweza kuumba nchi hii bila roho wake, haleluya, je, mimi na wewe tutawezaje kuumbika pasipo ule roho? Tutawezaje kupona pasipo ule roho? Tutawezaje kubarikiwa? Tutawezaje kuinuliwa pasipo ule roho? Lakini Biblia inatuambia ilibidi atulie. Haleluya. Ilibidi afanye nini? Atulie, apate makao na akae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wangu unasema hivi, mwaka huu Mungu anataka kutofautisha wale ataenda kubariki, haleluya, na wale atabariki, na wale ataenda kubariki wako hivi. Ni lazima upe Roho wa Mungu nafasi akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yako, na atakapokaa ndani yako, atakapopata nafasi makao ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu, sasa maumbile yako, maumbile ya moyo wako, maumbile ya maisha yako, deliverance ya moyo wako, deliverance ya nyumba yako, Bwana Yesu asifiwe, itaanza pale. Kwa hiyo mwaka huu Mungu anasema niko tayari kujenga watu, kuumba maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa yule atakaye nipea nafasi. Amen. Ni kwa yule atakaye nipea makao. Sema amen. Je, wewe uko tayari? Kuna ndugu alikuja hapa tukimwombea siku moja, na nikamwambia, my brother, wacha nikwambie, Mungu hataponya, Mungu hatabariki na Mungu hatafungua mtu ambaye hatamtumikia, ambaye atakuwa kao lake. Ndugu yangu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamuonya nikamwambia, isiwe umekuja mahali hapa kwa maana unahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuja mahali hapa kwa maana unahitaji Roho wa Mungu akuongoze. Hello? Yule jamaa aliona kama ni mchezo. Hakukaa, alienda. Hayuko katika dunia hii. Kwa hiyo Celeste, sikia hii sauti. Mungu anaenda kuinua mtu ambaye akiangalia katika moyo wake, haleluya, ako na nafasi katika maisha yake, ako na nafasi ya roho yake. Kwa hivyo watu wa unavi, Mko out of. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujue na kumbuka hii message, siku ya mwisho wa mwaka utakuwa na outcome. Mwezi wa 9 next year, Mungu ndio ako hapa, amesimama hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia Simon, Dennis, Chalo, Joyli, nataka kuwabariki, lakini mimi niko na mipaka. Hello, Mungu anasema niko na mipaka. Mungu anasema baraka hadi dunia ilipompea maji yaliyompea nafasi ule roho, lakini kabla maji ijapeana nafasi, ijapeana makao, haingetingishwa misingi yake. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Haingefanya nini? Haingetingishwa. Dunia haingeokoka. That's why Mungu amekuja kwako na ujumbe huu peke yako, ni masikio yako inasikia na kwangu mimi nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko ready? Uko ready? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Manake Roho wa Mungu atakapopata nafasi. Sasa hapo ni maombi sasa, kumlilia Roho na kumwambia mredi liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe mfano wa Roho. Niangalilie Isaia 33 verse 13 kuteremka pale, ili unapomwita uelewe ni mtu aina gani. Isaia 33 anza pale, I think 13 kama niko right, sijui, lakini I think nakumbuka ni pale eh?
Nasema hivi, Isaya 33:13,
Eh. Isaia 33 13.
Sikieni ninyi mlio mbali
Sikieni ninyi mlio mbali na wokovu huu
niliyoyatenda,
niliyoyatenda,
na nyinyi mlio karibu,
na nyinyi mlio karibu hapa,
kirini uweza wangu,
kirini uweza wangu.
wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
Wanaogopa matendo yangu.
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao,
Tiapo ni nani atakayeweza kukaa, ataenda kuweza kukaa na moto ulao?
na moto ulao?
Huyo ni Roho
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto utekezao milele
uteketezao.
milele?
Huyu ni moto wa kuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Roho wako.
Ni yeye aendaye kwa haki,
Unasikia? Ni yeye atakayeenda kwa haki,
anenaye maneno ya adili.
atakaoenda kunena maneno ya andili.
Yeye ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
Ni yeye, sikieni, ni yeye atakayekuwa mtu anayedharau maneno, anayedharau mapato
ya dhuluma,
ipatikanao kwa dhuluma,
kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa,
akumutae mikono yake asipokee rushwa,
rushwa, azibaye
azibaye
masikio yake Asisikie habari za damu.
Asisikie maneno mabaya.
Afumbaye macho yake asitazame uovu.
Asitazame, afubae macho yake asitazame uovu. Anaenda kuokoa sasa, anaenda kuponya watu mwaka huu, anahitaji mtu wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unatembea kwa haki? Je, wewe ni mtu wa kuniambia pasa niko busy kidogo? Wewe ni mtu wa chenga chenga. Si mimi utakuwa unachenga. Ni roho. Haleluya. Na that's why anasema niko ready kubariki watu. Mnangoja baraka na mimi nazingoja, lakini Mungu anasema hadi roho wangu atakapotulia. Niko ready kuinua, niko ready kuponya watu, lakini hadi roho wangu atakapopata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana usiachwe. Chunga sana asikuchunge. Hiki ndicho kichungi sasa. Hii ndio ratili Mungu anaenda kutumia katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa ngumu sana kwangu kutoka leo kukwambia, Dani, naona mienendo yako ni mibaya. Hapana. Ametangulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kile unajua unafaa kutenda, nenda ukatende kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashukuru Mungu sana kwa maana tunaanza mwaka na amenena juu ya hii madhabahu. Hajanena utaenda ng'ambo. Hajanena kuna mchawi. Haleluya. Ametofautisha watu wawili. Na katika hao wawili anahitaji mmoja. Na anaenda kuinua mmoja, na anaenda kubariki mmoja, na anaenda kushusha mwingine. Haleluya. Yule ambaye atapea Roho wa Mungu nafasi, yule ambaye atatembea katika haki, yule ambaye atadharau mapato yasiyo ya haki. Unaona anaenda na wangapi? Yule ambaye anaenda kuziba masikio yake asisikie maneno yasiyofaa. Wamama semeni amen. Semeni amen. Najua mama mnapenda mshene. Masikio yenu ika fungwe sasa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi wanaume mnajua mnapenda faida ya kichini chini ya dhuluma. Ndugu yangu, najangwa kazi na mtu kama una vijana usifiche tena. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kama unachukua yenye si yako, kama umekuwa ukichukua, sauti ndio hii, usichukue tena. Bwana Yesu asifiwe. Hamusikii mbivu na mbichi? Mnaisikia mbivu na ninapenda Mungu kwa maana mimi ananiteteanga. Na wakati nilikuwa nikisoma ujumbe huu asubuhi nilisema hautasema basi hana upako. Haleluya. Hautasema basi hana upako. Upako ndio hii. Anointing ni gani? Ndio hii.
Anointing. Anointing ni sauti, lakini anataka utakapopea ule Roho wa Mungu nafasi, utaona changes katika maisha yako. Utakapompea nafasi atulie. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu atafungua siku yako ya kwanza ya kuanza maumbile ndani yako, kama vile Roho wa Mungu alivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ya akakalia. Ndugu yangu, sio siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Alipigana na falme zote zilizokuwa katika maji. Sasa ndiyo akaanza maumbile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ndio maana Yesu alisema, alikutana na Nikodemo akamwambia, chochote ulicho nacho enda uzia nani? Maji, giza na nchi kavu walipeana, akapata nafasi. Je, ni nini umeshika? Na nikawaambia kama wewe unaweza penda kuishi nyumba, unahama nyumba uende nyumba ya mwingine ama ya mtu mwingine, ama mtu akuja akodeshe hii nyumba na sisi tumejaa, tuchanganyikane na jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe enda ukachanganye roho na ukora, ujanja, uongo, masengenyo, utaachwa nyuma na Roho wa Mungu atamulikia. Unajua Roho akija atulie, Mungu ataona mwangaza kwako. Haleluya! Na kwa sababu Mungu anaendanga na mwangaza, sasa ataanza kutamka hiyo makao ya mwana wake, hiyo makao ya Roho wa Mungu ataanza kuyumba. Ndio maana unaona baada ya kutulia kwa maji, sasa alianza na maji. Haleluya! Ndani ya maji akaona giza. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja akaipea makao. Bwana Yesu asifiwe. Akatenga giza na mwangaza, maji na maji, pakaonekana nchi kavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, mimi naleta ujumbe huu kwako, na wacha usiingilie hapa na utokelezee hapa kama ule umepita. Wewe ni wewe utaenda kuamua utabarikiwa ama utabarikiwa, utainuliwa kiroho ama utainuliwa. Haleluya. Roho wa Mungu na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe wako hapa na wanaweka sahihi katika ulimwengu wa roho ya kwamba ninaenda kutembea na yule atakaopea Roho wa Mungu nafasi. Haleluya. Atakao sahau yo hiyo. Kwa hivyo kama mahitaji yako iko kwa akili yako, anza kuihamisha. Kama shida zako ziko kwa akili yako, anza kuzihamisha, manake sitafunga nafasi ya Roho. Sikifunga nafasi ya Roho, umefungia deliverance yako, umefungia ukombozi wako, umefungia uzima wako, umefungia ufufuo wako, umefungia Roho wa Mungu, umefungia Yesu na umefungia Mungu, umefungulia shetani giza na falme zake. Haleluya. Kwa hivyo twende tukatetemeke katika mwaka huu. Nilikuwa nimesoma neno hili tukianza ujumbe na nikaona kuna watu wawili watatu hawajapata kusikia ujumbe huu.
Na ndugu yangu, ujumbe huu enda ukaukumbuke siku kwenda ile ingine, si kanisa hii peke yake, duniani mzima, hata kwa kanisa zingine, usipompea Roho wa Mungu nafasi. Na ndio maana unapata ndugu yangu, watu wanagojeka na wapona. Haleluya! Maanake ule moto unaoteketeza milele hauko ndani yao. That's why falme za magonjwa zinapata nafasi, falme za uchawi zinapata nafasi, falme za majini zinapata nafasi. Na kwa sababu hakuna moto, na mnasema tuma moto, mnapomuuliza ataenda ama hataenda, anasema aendi. Unaenda ama uendi? Siendi. Unamwacha ama umwachi? Simwachi. Lakini kama angekuwa na roho, haleluya, kama angekuwa na roho hata ungepata nafasi ya kumuuliza yale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mimi naenda na hapa mbele za Mungu, naenda kutembea katika hofu, vikao, masengenyo, ili nikaungwe na Mungu. Unaona vile ulivyo Elisa, ukienda kuwa mwaminifu kitambo mwaka huu uishi, utaona changes katika maisha yako. Unasikia Selesi akikubadilisha, pengine ulikuwa unasema mgongo, ulikuwa unasema kichwa kwa sikia, na kwani wewe ulipona ile kichwa yako, kichwa yako akamwambia, unamwambia ilichukuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hello, jina la Bwana litukuzwe. Anakwambia sasa ulienda wapi? Utamwambia ni yeye, ni Yesu, alafu utakuwa na uwezo wa kumfuta. Kwa hiyo kama roho hayuko ndani yako, mimi sitakwambia nitaingiza spirit anointing ndani yako. Hakuna spirit anointing. Spirit anointing ni roho. Kwa hivyo ni wewe ukatafutie roho makao ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya akili, ndani ya nafsi, ndani ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya njia zako. Na mzigo wa Bwana utaenda kuwa mwepesi kwangu. Sitang'oa mapepo. Na hata wewe mapepo ndani haitakuja kwako. Maimuna hata kutembelea kwa nyumba, hiyo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu mwingine nilisikia mahali akisema hata vile mnasemanga mnatembeleangwa na mapepo usiku, hata sisi natutembeleanga. Makanisa kubwa sana. Sasa nikitembelewa na pepo na mimi ndio kiongozi wako na nakwambia vizuri hata basi unatembeleangwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Chairman, utembelewe na mapepo. Alafu chairlady. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuondoa pepo kwako, pea nafasi roho. Ukitaka kuinuliwa kiroho, mimi sitakwambia ukitaka kubarikiwa, baraka ni Mungu atakubariki. Haleluya. Ukitaka kupona, pea nafasi roho, manake ataanza maumbile mapya. Mahali roho amemulika, Mungu atatamka jambo, atatamka mwanzo mpya. Haleluya. Atatamka siku ya kwanza. Haleluya. Hatakuumba maumbile ya kwanza ya siku ya kwanza, ya siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio foundation ya kupona, na hiyo ndio foundation ya kubarikiwa. Manake baada ya roho kutulia, dunia leo tunaona wanadamu. Baada ya roho kupata nafasi duniani, Bwana Yesu asifiwe, juu ya maji, dunia leo tunaona miti, dunia leo tunaona ndege. Haleluya. Dunia leo tunaona wanyama.
Lakini kama roho angepata nafasi, ni nini ingekuwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipea, wacha nimalizie na hii nasikia.